Yani kumbe ni kamchezo kanachezwa. Penda sana Mungu. Kuna wakati nguvu ya Mungu inakuwa kubwa, vilivyopotea vinarudi. Hicho ndio ninachompenda. Hebu ngoja nikupe ushuhuda huu alafu tuombe. Siku moja nilikuwa Morogoro. Alafu kuna mzee na mke wake waliodhesha mtoto. Yule mtoto alikuwa ni mtoto wa mwanamke. Yaani baba wakati anamuoa mama alimkuta na mtoto. Kwa hiyo amemlea toka kachanga, sasa kamekuwa. Wanapokea mali. Wanapokea mali. Nampenda sana Mungu. Wanapopokea mali, walipopata tu 1,300,000, walikuwa wameazima 100,000 ya maandalizi ya kupokea wageni. Wakaenda wakarudisha. Zikabaki milioni, zilikuwa 1,400,000, zikabaki 1,300,000. Zile hela zikaanza kupotea ndani. Kwanza walianza kubishana. Baba anasema hizi hela tununue bati, wanapagale mbele. Tununue bati tupige hilo pagale iwe kumbukumbu ya mtoto wetu. Mama anasema hakuna. Hakuna, hizi hela tununue nguo, tubadilishe vitu, tununue sofa humu ndani. Wakapishana kimawazo. Ugomvi ukawa mkubwa, baba akazila akasema kwa sababu mtoto huyu ulizaa wewe ndio maana unaninyanyasa. Basi endelea sasa. Kamwachia zile hela. Mama akazichukua zile hela akatunza. Kesho kesho kutwa akizihesabu anakuta 100,000 haipo. Akasema baba fulani ameiba. Akahamisha akaweka mahali. Anaziangalia tena kesho yake laki haipo. Ha? Akasema huyu anazijuaje nilikoweka? Akaanza kumlaumu. Wewe umeona hizi hela tumeshindana, umeanza kuiba sasa. Wewe niibe hela zako mimi nimeokoka. Mimi nasali, siwezi kuiba. Ni mzee wa kanisa kwenye kanisa la Kiluteri, siwezi kuiba mimi hela zako. Nianzaje kuiba mimi hela? Wakabishana hapo, tayari zimebaki 1,100,000. Wamebishana, anaamka asubuhi, laki tena haipo. Zile hela zikaanza kupotea kwa mazingira ya kutatanisha. Siku ya siku mpaka zikabaki 400,000. Hawaoni cha kufanyia, hela zinazidi kupotea. Alafu yule mama ikabaki 400,000. Mume wake akasema mimi naona hapo ukao ni ugomvi mkubwa. Mama anajua kabisa anayeiba hela ni huyu baba. Sasa akamwambia mke wangu, we, mimi naona hapa tunasumbuana. Nina mpunga wangu kule mashineni mwingi kabisa. Sasa naenda kuukoboa kwa sababu nikataa, naenda kurudi na mabati na kila kitu. Akasema si umesema hizo hela zimebaki 400,000? Akasema yeye, akasema nipe 100,000. Akampa 100,000, ikabaki laki ngapi? 300,000. Akaondoka yule baba. Alivyoondoka yule baba, yule mama akaziangalia zile hela, akazihamisha, akaziweka mahali. Akaona kabisa zimebaki 300,000 na baba amefanya nini? Ameondoka yule baba, anaziangalia anakuta zimebaki 200,000. Sasa baba fulani, naomba unisamee. Kumbe sio wewe unaibaga hela. Nimezihesabu wakati umeondoka kabisa. Zilikuwa 300,000, sasa zimebaki 200,000. Akasema si ulikuwa unasema mimi naiba? Bahati mbaya au nzuri, yule baba kule akakuta umeme unasumbua, akarudi akasema hebu nielekeze vizuri. Hiyo ni Jumamosi. Akasema bwana, nimekuta zile hela kweli zimebaki 200,000, lakini unapoondoka zilikuwa 400,000, nikakupa 100,000, umeondoka kabisa, nimezihesabu kabisa. Nashangaa tena naziangalia saizi zimebaki 200,000. Sasa tufanyeje na hizi sasa? Hizi hela ni za wachawi, haiwezekani. Kuna uchawi hapa. Tuzipeleke tukazitoe sadaka kanisani. Hawakutoa sadaka wakiwa wamepata mwanzoni, na hawakupeleka sadaka kwamba wanaenda kumpelekea Mungu. Wamepeleka kwa sababu zinapotea. Bora zikapotelea kanisani. Wakazichukua zile 200,000 wakazipeleka kanisani kwa mwinjilisti, wakasema tumeleta hizi sadaka, hizi hela tumeleta sadaka. Hawasemi zinapotea nyumbani. Wakampa. Kanisani hazikupotea, zikabaki. Sasa wakaja wakanieleza lile tatizo, wakanieleza, nikawaombea. Nguvu ya Mungu ikaja. Ilikuwa usiku. Nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa. Mungu kuna wakati anaonaga shida anayopata mtu. Nguvu ya Mungu ikawa kubwa. Ilipokuja ile nguvu, ilikuwa 2021. Ile nguvu ilipokuja juu yao, nikasema nikisema tutaomba hapa mnaweza msiondoke. Nyanyukeni mkienda nyumbani, nendeni kaombe 1 2 3. Ni Jumamosi usiku. Wakaondoka. Walipofika nyumbani, wanapoanza kuomba, mama akaanguka chini. Mapepo yakaanza kusema ndio sisi tunaoiba hizo hela. Yakaanza kusema pale. Yule akaanza kunipigia simu, we mke wangu ameanguka huko na mapepo. Yanasema ndio sisi tunaibaga hela. Anasema yanamtaja, anasema yanamtaja jirani hapa, jirani, nyumba ya jirani hapa. Sema ha? Nikasema sasa kemea. Anasema mgeo naomba mje kutusaidia. Ikabidi mwinjilisti akasema wewe umechoka, ngoja tuende sisi. Wakaenda wakakemea, akapata fahamu. Kukakucha asubuhi. Yule baba kabla hajamwambia mke wake, ni Jumapili hiyo, Akaondoka asubuhi anaenda kuangalia shamba, aingize maji shambani, ibada yao ni saa 4, arudi ibadani. Akamwekea mke wake nguo hapo ya kunyosha, shati la kitenge lina mfuko mkubwa mkubwa hapo. Mama akazinyosha zile nguo, kaziweka hapo. Baba akarudi akasema, "Umeninyosha nguo?" Akasema, "Hizo nimenyosha." Sasa saa 4 hiyo baba anavaa, anakuta hapa pamevimba. Nani? Kuangalia mle, hela ziko nyingi zimejaa mle. Akaanza kutoa nguo, anaogopa sasa, hey, mama fulani umeweka hela humu? Sasa sijaweka. Sasa ningewekaje hela sasa? Mbona kuna hela nyingi humu? Hey, hey. Anaanza kuogopa, anajua mapepo yatamvaa tena. Wakatoa ile nguo wakaikunja, wakaileta tena kwa sasa, aise tunaomba utuombe. Nikasema nini sasa? Nashangaa hela ziko kwenye nguo humu, sijui nani ameweka. Nikasema mje tuone. Kuangalia ni hela nyingi, 10,000 10,000 top zimevimba hapa. Nikasema hizi ni za kwenu. Ni zile zilikuwa zinapotea. Ina maana mlipoomba jana, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu, zimerejea. Ni mazingaombo yalichezwa. Wakaanza kusema mimi naogopa hizi hela, mimi naogopa hizi hela. Nikasema kama mnaziogopa nipeni mimi niende nazo. Hizi ni hela. Tukaachanaga, nikaondoka 2021. Nimerudi juzi, nilikuwa kule mwaka huu juzi juzi hapa nikawa kule kipindi cha mvua hichi. Nilipofika kule sikuwa naelewa kitu. Yule baba ametoa shuhuda nyingi sana. Anasema jamani, mimi 2021 ndio umekuwa ukombozi wangu mpaka leo. Mnaniona saizi nimefunga mashine mbili. Nina mashine ya mahindi, nina mashine ya mpunga, lakini ni baada ya maombi tuliyofanyaga 2021. Mimi hela nilikuwa sizionagi zinakoenda. Akaniambia karibu kwa chakula cha jioni leo twende ukale kwangu. Nilienda nilikuta kumebadilika, kila kitu kimebadilika. Anaishi maisha mazuri sana. Akasema ninashangaa saizi nilikuwa sioni hela zinakoenda. Akasema kwa kweli Mungu akubariki. Na alinipa sadaka nyingi sana. Nachotaka wewe ufahamu, mimi sihitaji sadaka yako. Sijaja na Mungu mimi. Mungu yuko hapa. Ukigundua kuna nguvu imeanza kutembea kwenye maisha yako, Mungu anakufanikisha, shukrani leta hapa. Sio nitafute mimi. Kwa sababu mimi sio kwamba ndio nimekuja na Mungu. Nachofahamu Mungu yuko hapa. Akamshukuru Mungu kweli. Tuliporudi na mwinjilisti akasema, aisee, kwa kweli toka kipindi kile huyu bwana alikuwaga hela zake analima hazionekani hivi na hivi, lakini tukashangaa tu mwaka uliofuata 2022 kanunua mashine ya mahindi. Tumekaa 2023 kanunua mashine ya alizeti. Mambo yamebadilika kabisa, nyumba amepigilia, amebadilisha nyumba pale nyumbani. Mambo yanaenda vizuri. Ukienda kuko vizuri. Nachotaka mfahamu, ipo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ndio inayofanya kazi. Leo hitaji nguvu kutoka kwa Bwana. Simama juu. Shika na sadaka yako. Amini Mungu yuko hapa. Tutaenda kutoa sadaka alafu tupate kuomba juu ya nguvu za Mungu kuja juu yako. Muamini Yesu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota nguru movit. Kuna mtu hana bahasha anaweza akapata bahasha hapo, nyosha mkono mahali ulipo. Huku wako ambao hawana bahasha huko. Viumbwavyo kwa
Kwa uwezo wako,
roho yangu, roho yangu
roho yangu na ikuimbie
jinsi we,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu, Sema kitu kwenye hiyo sadaka, dakika mbili, sema. Unataka nini Mungu afanye? Sema, tutatoa sadaka alafu tuendelee na maombi. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya sadaka iliyoko mkononi mwa kila mmoja. Kila mtu ana haja yake. Wengine ni biashara, wengine ni ndoa, wengine ni kilimo, wengine mifugo, wengine ni watoto, wengine ni huduma. Bwana, fanya kitu cha kushangaza juu yao. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa kweli. Ni Mungu unayeweza na Mungu unayetawala. Asante kwa kuwa unasikia. Asante kwa kuwa unasikia. Na jioni ya leo naenda kutuma nguvu yako juu ya kila mmoja. Watu wako wamelia, inatosha. Watu wako wamehuzunika, inatosha. Kupitia hiyo sadaka, Bwana fanya kitu kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Hakikisha unapotoa sadaka usiondoke. Hiki tutakachoomba ndio cha muhimu. Karibu kwa sadaka yako. Nikikumbuka kama wewe. Karibu kwa sadaka.
Ulivyo
Ulivyo
mpeleka
pele. Nimeona tutoe sadaka mapema ili tujiachie kwenye maombi.
aje aje
Afe azi chukue dhambi zetu
afe azichukue dhambi zetu kuyatambua.
kuyatambua ni vigumu.
O roho yangu,
Roho yangu
roho yangu,
ikuimbie.
e Bwana wangu,
Kisha toa sadaka, tulia kwenye kiti. Jinsi wewe
jinsi wewe,
ulivyo,
o roho yangu,
roho yangu
roho yangu, e Bwana, jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo,
jinsi wewe Baba, o roho yangu,
roho yangu
roho yangu, na ikuimbie Bwana,
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo, roho yangu, roho yangu
kuu. Roho yangu na ikuimbie Bwana,
jinsi wewe
jinsi wewe Bwana,
ulivyo,
oh, roho yangu,
roho yangu
roho yangu Baba,
ikuimbie
na ikuimbie peke yako,
jinsi wewe
jinsi wewe,
ulivyo,
roho yangu,
roho yangu
roho yangu, e Bwana wangu, jinsi wewe
jinsi wewe Yesu Mwokozi. Ukisharudi kwenye kiti simama. Utakaporudi
kunichukua Bwana,
unichukue
e Bwana wangu,
kwenda
kwenda mbinguni kule,
nitashukuru
nitashukuru
na kuimba milele
na kuimba milele,
wote
wajue Bwana,
wajue jinsi
o roho yangu,
roho yangu
roho yangu, na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe Bwana,
ulivyo,
o roho yangu,
roho yangu
roho yangu, oh, jinsi Bwana
Tutakuwa tunaimba hivi, nguvu za Mungu zitaanza kukushukia, zitakufunika. Kila mtu ataona dalili tofauti tofauti. Usimwangalie mwenzako anafanya nini. Jiachie mbele za Mungu. Mungu atakuwa anapita katikati yetu ili kumimina nguvu yake juu yako. Usikae maadamu una nguvu ya kusimama. Lakini kuna watu mtaona nguvu za miili yenu inapotea wakati nguvu ya Mungu inachukua nafasi ndani yenu. Kunakuwa na dalili tofauti. Leo mwambie Mungu, peke yangu nimeshindwa, kwa nguvu zangu na uwezo wangu nimeshindwa, nahitaji nguvu yako ichukue nafasi. Wahudumu, mkiona mtu anakaa chini kabla hatujaanza maombi, muinueni. Maadamu ana nguvu, labda awe anaumwa, Bwana atapita hapo. Mungu Baba
uliye
uliye mbinguni, jina lako
jina Bwana Yesu.
Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yati.
Rafiki mwema, nilalapo na niamkapo, oh Bwana, wema wako bado uko kwangu. Nimezungukwa na nguvu zako. Anayeanguka mnamsaidia kuja. Ewe Yesu
Bwana Yesu,
ni rafiki mwema,
oh Yesu wangu wewe,
nilalapo
oh Yesu wewe,
na niamkapo, oh Bwana,
Bwana wangu Yesu wangu Bwana,
wema wako
oh Yesu
bado uko kwangu.
kwangu Bwana wewe, oh Yesu,
Nimezungukwa
zungukwa Bwana,
na nguvu zako.
nguvu zako ye Bwana wangu,
Ewe Yesu
ewe Yesu wangu Bwana wangu,
ni rafiki mwema.
rafiki mwema Baba, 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 rafiki mwema Baba,
Mungu yuko hapa. Nguvu zake zitaanza kupita juu yako.
rafiki mwema Baba, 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 Baba,
Hakuna rafiki mwema kama Yesu kwenye maisha yako.
rafiki mwema Baba,
Hiyo ni nguvu ya Mungu inakuja juu yako mahali ulipo.
rafiki mwema Baba,
Yes. Hakuna kama yeye.
rafiki mwema Baba,
Nani wa kumkumbuka Bwana akikusahau?
rafiki mwema, rafiki mwema Baba,
Anajua ulikotoka na unakokwenda Bwana. Yes.
rafiki mwema,
Ninaona nguvu ya Mungu inakuja sasa juu ya watu.
rafiki mwema Baba yangu huyu, rafiki mwema, rafiki mwema,
Ninaona nguvu ya Mungu inakuja juu ya watu. Hiyo ni nguvu juu yako mama. Bwana akuvushe hapo. Bwana akuvushe hapo. Yes. Yes. Yes.
rafiki mwema Baba, rafiki mwema Baba, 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 Baba.
Pita Bwana. Nyunyiza nguvu yako kama maji. Nyunyiza nguvu yako kama maji. Nyunyiza nguvu yako kama maji. Msaidie huyo mama nyuma yako.
Oh,
Huyo nyuma. Msaidie huyo. Nyunyiza nguvu yako nyuma yake.
rafiki wa karibu Baba, rafiki wa karibu,
Nyunyiza nguvu yako juu yake. Ninaona Bwana ananiambia niko pamoja na yeye. Utaanza kusikia ganzi inatembea kwenye mwili wako.
oh, rafiki mwema Baba,
Wakati Bwana anaachilia nguvu juu yake. Bwana anaachilia nguvu juu yako. Bwana anaachilia nguvu juu yako.
rafiki mwema Baba, rafiki mwema Baba,
Bwana anaachilia nguvu juu yako. Pokea mahali ulipo. Hiyo ni nguvu ya Mungu mama juu yako. Hiyo ni nguvu ya Mungu baba juu yako.
rafiki mwema,
Pokea huo uwezo. Pokea huo uwezo.
rafiki mwema,
Kuna maeneo umelia inatosha. Kuna maeneo umepata shida inatosha.
oh Baba, Baba,
Kuna maeneo umepata shida inatosha. Pokea huo uwezo. Nguvu ya Bwana ikufunike sasa.
Baba yangu Baba, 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 Baba,
Yes. Hiyo ni nguvu ya Mungu juu yako mama. Hiyo ni nguvu ya Mungu juu yako mama.
Baba, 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 Baba.
Hiyo ni nguvu ya Mungu juu yako dada. Hiyo ni nguvu ya Mungu juu yako. Bwana akuvushe wewe.
Hey. Rafiki mwema, rafiki mwema Baba yangu wewe,
Yes. Yes. Ninaona ni kama maji.
rafiki mwema, rafiki mwema,
Roho Mtakatifu anasema kila mwenye kiu aje anywe maji. Kuna watu mtahisi ganzi mwilini.
rafiki mwema,
Hiyo ni nguvu ya Mungu juu yako dada. Hiyo ni nguvu ya Mungu juu yako.
rafiki mwema Baba,
Hebu mlete huyo dada. Huyo. Toa. Pepo.
haijawahi tokea kama wewe Bwana,
Kila mlichokuwa mnashika, omba. Namsikia Roho Mtakatifu anasema mwambie mtu aombe anachotaka.
rafiki mwema Bwana,
Sema, simamisha.
Hiyo nguvu inapita.
Rafiki mwema.
Hiyo nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita.
Oh,
Yes. Toka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Hiyo nguvu inapita.
mwema, mwema, mwema Baba,
Hiyo nguvu inapita. Kuna mtu leo unavuka mstari ambao hakuna aliyewahi vuka kwenye ukoo wenu. Wewe unavuka. Hiyo ni nguvu ya Bwana juu yako.
haijawahi tokea
Bwana anakuvusha. Yes. Yes.
kama wewe Bwana, haijawahi tokea.
Yes. Yes. Pokea huo uwezo. Pokea huo uwezo. Pokea huo uwezo.
Oh, yeah.
Pokea huo uwezo. Pokea huo uwezo. Pokea huo uwezo wa kuvuka mstari.
Haijawahi tokea
Wa kuvuka mstari. Wa kuvuka mstari ambao hakuna aliyewahi vuka.
Bwana wangu, Bwana wangu,
Hakuna aliyewahi vuka. Hakuna aliyewahi vuka. Wewe unavuka pekee. Mtu mmoja mhudumu, kuna dada kule nyuma amebeba mtoto, niletee hapa.
tumezungukwa
Hiyo ni nguvu ya Mungu juu yako.
na majeshi yako Bwana.
Omba kile unataka kwa Bwana. Mwambie Bwana kile unachotaka. Huyo huyo mwenye mtoto, mtoe mtoto, mlete hapa. Kuna watu mtaanza kuona miili yenu inapoteza nguvu za kusimama, wakati Bwana anakuvua utu wa kale, anakuvika utu mpya ndani yako.
Oh, oh, yes.
Hautakuwa wa zamani wewe. Ndani kulichakaa, lakini Bwana atakufanya kuwa mpya. Bwana atakufanya kuwa mpya. Kuna mtu ndani ya moyo wako umekata tamaa kabisa, lakini leo Bwana anakufanya kuwa mpya. Bwana anakufanya kuwa mpya.
Penda Bwana,
Bwana anakufanya kuwa mpya. Bwana anakufanya kuwa mpya. Yes.
hey, umeonesha
Huo uwezo unapita ndani yake. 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 Hakuna kizuizi tena.
oh Bwana wangu,
Hakuna kizuizi tena kwenye maisha yake.
Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu,
Yes. Hiyo nguvu inapita kutoka utosi wa kichwa mpaka kwenye wayo wa miguu. Hiyo nguvu inapita. Omba kile unachotaka. Umetoa sadaka, umeumia ukiamini kwamba Mungu anakusaidia, hujawahi ona matokeo. Bwana anaikumbuka sadaka yako leo. Mahali ulipo nguvu ya Mungu itakufunika, na hiyo nguvu ndio itakayotekeleza yale ambayo Bwana anaenda kukutendea.
rafiki mwema,
Bwana anaenda kukutendea.
rafiki mwema Bwana, rafiki mwema,
Bwana anaenda kukutendea. Bwana anaenda kukutendea. We mhudumu, kuna dada mmoja hapo, huyo mwenye sare ya kwaya nyuma, njoo dada.
rafiki mwema,
Huyo huyo, mwambie aje.
rafiki mwema Baba,
Njoo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tuna hatua mbili za maombi, endelea kuomba.
hey, rafiki mwema,
Tuna hatua mbili. Ukiwepo mfanyabiashara, mfanyakazi, usiondoke hapa, hata usiye na kazi. Kuna maombi ya awamu ya pili.
Bwana wangu
Bado nguvu itaendelea kupita. Tumefunikwa na uwepo wa Mungu. Wewe omba.
alinipenda si kwa ajili ya mali Bwana,
Simama tu hapo, simamisha hapo. Siogope dada. Mimi sikujui wewe ni nani,
habagui Mungu wetu,
lakini naamini nguvu ya Bwana inakujia. Nimesikia Roho Mtakatifu anasema nguvu zangu zitamfunika kama kivuli.
hachagui Mungu.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo nguvu unayoleta jioni ya leo, unayoleta jioni ya leo juu yake.
Habagui, hachagui, hauye
Itembee naye, itembee naye, itembee naye popote atakapokuwa. Yes, hiyo nguvu inapita ndani yako sasa.
ndani
Hiyo nguvu inapita ndani yako sasa. Hiyo nguvu inapita ndani yako sasa. Hiyo nguvu inapita ndani yako sasa.
Bwana wangu
Hiyo nguvu inapita ndani yako sasa. Hiyo nguvu inapita ndani yako sasa.
habagui, hachagui.
Hiyo nguvu inapita ndani yako sasa. Hiyo nguvu inapita ndani yako sasa. Hiyo nguvu inapita ndani yako. Kuna mtu hujaja siku hata moja.
Yeah.
Leo Bwana anasema amekuleta kwa makusudi ya kwake. Nguvu yake itakujilia kwa nguvu mahali ulipo. Nguvu ya Mungu itakujilia kwa nguvu mahali ulipo. Nguvu ya Mungu itakujilia kwa nguvu mahali ulipo. Nguvu ya Mungu itakujilia kwa nguvu mahali ulipo. Bwana anakusudi na wewe. Bwana anakusudi na wewe.
Oh, habagui.
Tulia sasa, mpige kinanda. Ni saa ya Bwana. Ni saa ya Bwana. Nguvu za Mungu zitaanza kupita. Kuna watu mtahisi kama ganzi mwilini mwenu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Bwana anapita hapa. Bwana anapita hapa. Bwana anapita hapa. Bwana anapita hapa.
Bwana anapita hapa. Bwana anapita hapa. Bwana anapita hapa. Ni saa ya kuvikwa nguvu na uwezo wa Bwana. Kwenye huo ukimya kuna kitu utaanza kuona. Kuna vitu utaanza kuona. Kuna watu mtashindwa kusimama. Hiyo ni nguvu unayoiona ndani yako binti. Bwana anakuvika leo. Mhudumu, nitolee huyo kwanza, huyo. Mlete hapa. Tulia hivyo hivyo. Ndivyo nguvu inavyotembea kwenye huo ukimya. Usimwangalie anayeanguka. Tulia wewe na Bwana. Kwa sababu Mungu ana jambo la kufanya na wewe jioni ya leo. Sifanye haraka kuondoka. Tuko uweponi mwa Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu binti. Wewe unayejua maisha yake. Nguvu yako iende kwenye maisha yake. Iende kwenye maisha yake. Iende kwenye maisha yake. Iende kwenye maisha yake. Yes, hiyo nguvu inakuja juu yako. Hiyo nguvu inakuja juu yako. Pepo mliokuwa mnashikilia mtu hapa, hamna nafasi tangu sasa. Hamna nafasi tangu sasa. Namsikia Roho Mtakatifu anasema wameshikilia kibali chake kwa muda mrefu. Leo nawaita waje kurudisha. Kuna mapepo yanaitwa mahali yarudishe yalichokamata kwako. Kuna mtu nguvu ya Mungu itakujilia kubwa sana wakati kile kitu kilichochukua kimechukuliwa kinarudi kwako. Utashangaa. Itakuwa nguvu kubwa sana inakujilia. Umetembea bila hicho kibali kwa muda mrefu. Walete mahali kilipo. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. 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 Msaidie huyo atajigonga kwenye kiti. Msaidie. Alafu mkatishe chini. Yes. Yes. Apewe uwezo. Apewe uwezo ambao alikuwa hana. Bado nguvu inapita. Bado nguvu inapita. Kuna mtu hapa. Hivi ninavyosema, ninaona ndege inaruka juu. Roho Mtakatifu anasema safari yake inaanza leo ya kupanda, sio kushuka tena. Mahali ulipo, nguvu ya Mungu kama moto itakujilia. Utaona kitu kizito kimeshuka juu yako. Hicho kinachoshuka juu yako, wewe lazima uende juu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hiyo nguvu inakuja juu yako. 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 Hiyo nguvu inakuja juu yako mahali ulipo. Bwana anakuvika uwezo. Msaidieni wewe. Msaidieni, mtoeni hapo. Hiyo nguvu inakuja juu yako. Bwana anakuinua. Bwana anakupeleka. Bwana anakupeleka mahali walipokuwa wanakuzuia. Sasa hawataweza kukuzuia. Msaidieni wewe. Yes. Kuna mtu ninaona kuna kamba mikononi, wewe hujawahi jua. Roho Mtakatifu anasema ile nguvu iliyokuwa inakuja kwa Samson, kamba zinakatika zenyewe, inakuja juu yake. Hakuna kifungo chochote tangu sasa. Hakuna kifungo chochote tangu sasa kitakaa. Ninaleta moto wa damu ya Yesu juu yake. Ile nguvu yenye uwezo wa kukata kila kifungo inakuja juu yake mahali alipo. Inakata kila kifungo mahali alipo. Pokea huo uwezo kutoka kwa Bwana. Pokea huo uwezo kutoka kwa Bwana. Kuna mtu ataona moto unapita kwenye mikono wakati hivyo vitu vinakatika. Hivyo vitu vinakatika. Bwana anakupeleka wewe. Bwana anakupeleka wewe. Leo hawataweza kuzuia tena. Namsikia Roho Mtakatifu anasema huyo ni shujaa wala sio mnyonge. Hivi ninavyosema, kuna mtu moto unaanza kupita kwenye mikono. Kuna mtu moto unapita kwenye hiyo mikono. Bwana anakuinua. Bwana anakuinua. Bwana anakuinua.
Hiyo mikono ifunguke tangu leo. Pale nyuma pale. Kuna pale aliposimama baba mwenye shati jeupe, kuna mama yuko hapo, niinulie, niletee hapo. Usitaja kile unachotaka, sema kile unachotaka kwa Bwana. Sema kile unachotaka kwa Bwana. Hivi ndio tunamaliza. Bado tuna awamu moja itabakia. Sema unachotaka kwa Bwana, ni nini unataka? Simama hapo mama. Nguvu ya Mungu kubwa inakujia leo. Utasikia kama umeme unapita mwilini. Wewe ni shujaa. Hautaweza kushindwa tena tangu leo. Uende ukashinde. Yes, naona hiyo nguvu inakuja. Naona hiyo nguvu inakuja. Naona hiyo nguvu inakuja. Naona hiyo nguvu inakuja. Namsikia Roho Mtakatifu anasema kuna mama yuko huko kwenye eneo la biashara, umekata tamaa kabisa. Umejiona wewe hutaweza tena. Hivi ninavyosema nguvu itakujilia. Hii nguvu ambayo inakujia leo, Bwana anasema yaliyokukatisha tamaa, yale yale yaliyokushinda ndio ukayaanze. Kile kile ulichokikatia tamaa. Baba, ninakushukuru kwa ajili yake mahali alipo. Nguvu yako iende juu yake sasa. Nguvu yako iende juu yake sasa. Yes. Yes. Msaidie huyo ataanguka. Huyo huyo wa katikati. Huyo huyo. Mtoe hapo. Hiyo ni nguvu inakuja juu yako. Ulichokuwa umekikatia tamaa, msogeze hapo mbele ya madhabahu hii. Kile kile kilichokushinda mama, nenda kakianze. Hiyo nguvu inakuja juu yako. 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 Hebu msimamishe kwanza huyo. Mpe asimame. Msaidie na wewe mama, msaidie, msaidie asimame. Namsikia Roho Mtakatifu anasema kama kwa Naamani, nguvu ya Mungu itapita juu yako karibu mara 7. Utaona kuna kitu kinashuka chini, kinapotea, kinashuka kingine. Hivyo ndivyo ambavyo mikosi inaenda kukaa mbali na wewe. Moja. Hiyo inapita. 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 Kwa jina la Yesu. Mkosi usirudi tena kwenye maisha yake. Maneno aliyotamkiwa yasiwe laana tena kwenye maisha yake. Mtu yoyote unayefanya biashara, unayefanya biashara. Leo naomba na kila mtu, wafanya biashara na wafugaji na wakulima, waache wafanya kazi, wafanya kazi na wasiofanya kazi, tutaomba pamoja. Sogea hapa mbele, kuna upako leo kwa ajili ya biashara, kufuga na kulima. Piteni huku mbele, simameni nyuma ya hao watu walioanguka. Mwaka huu mkawe na shuhuda mbele za Bwana. Nataka niseme na wewe, nataka niseme na wewe, utakapoona Mungu amekunyoshea mambo yako, shukrani ulete hapa. Shukrani ulete hapa. Watu walioanguka mnaweza mkawasogeza huku mbele. Upo upako hapa wa kwenda kumvusha mtu. Wasogezeni huku ili wasije wakatingwa na hao. Karibu 90% ni wafanyabiashara, wafugaji na wakulima. Unayefanya kazi na yule asiyekuwa na kazi ubaki huko. Dada, amka, amka, njoo. Sogeeni hivi. Mimi siwashiki mkono, siwawekei mkono. Bwana ataleta mkono wake juu yenu. Mupate kumwamini Bwana hata milele. Mnakokwenda msiwe tu na shuhuda za vile tunavyosema. Raha ya Mungu uone kwako mwenyewe. Mtumishi wa Mungu Obed, njoo huku tuombe kwa ajili ya hao. Niombe kama kutakuwa na mic, tutamsaidia mtumishi wa Mungu pale mahali mlipo. Mwende mkamshuhudie Bwana. Upako utaanza kupita juu yenu. Kuna wengine mtasikia ganzi kutoka kichwani mpaka juu ya miguu. Kuna wengine mtasikia mnataka kudondoka nyuma wakati ile nguvu inapita.
Mzee Samuel alimwambia Sauli, akasema utakapoona mambo hayo nenda ukafanye, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kabla mtumishi wa Mungu hajaomba, mimi namshukuru Mungu, upako utaanza kutembea. Alafu hapo upako utakapoanza kutembea tutakemea mapepo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wafanyabiashara hawa, wakulima na wafugaji walioko hapa ambao wamepita mbele ya madhabahu hii. Wewe unawajua vema, wamejitahidi, wameshindwa, wamepeleka juhudi nyingi kwenye kazi zao, imeshindikana. Leo tunamaliza hii semina. Ule upako ule uliosema huko kwa ajili ya wafanyabiashara, wakulima na wafugaji, upite sasa juu yao. Upite sasa juu yao. Wekeni mikono yenu mbele namna hii. Upite sasa juu yao. Huyu mama aliyekaa hapa mbele, mketi akae chini. Nguvu kubwa ya Mungu itaanza kupita huko. Kuna watu mtahisi kama ganzi. Kuna watu mtahisi kama mnamwagiwa maji ya baridi. Hivyo ndio Bwana anakusafisha. Nenda kafanya kilichokushinda. 1, 2, 3. Roho Mtakatifu pita sasa.
Jesus.
Roho Mtakatifu pita sasa.
Ramandara.
Roho Mtakatifu pita sasa.
Rikarabas.
Mwenye mafuta mabichi pita sasa. Yes, ninaona huo upako unakuja sasa.
Riko Yaman.
Huo upako unakuja sasa.
Riko robosiki mande.
Huo upako unakuja sasa. Huo upako unakuja sasa.
Rapa korianda rabasiko.
Huo upako unakuja sasa. Wewe tulia hivyo.
Mashede.
Utaanza kuona kitu tunachosema.
Korianda rabasikiriamando.
Hiyo ni nguvu ya Mungu kwa ajili ya biashara yako baba.
Jesus.
Uende ukafanye na ukafanikiwa.
Iko nguvu ipitayo nguvu zote.
Yes. Yes. Yes.
Iko nguvu.
Yes, tayari.
Rapapapa.
Tayari.
Iko nguvu.
Tayari.
Iko nguvu.
Tayari.
Iko nguvu.
Tayari.
Iko nguvu.
Tayari. Tayari.
Iko damu ya Yesu.
Tayari.
Ipite kwenye mashamba yako.
Pepo wa umaskini haya, nenda.
Ipite kwenye kibanda chako.
Nenda.
Ipite kwenye mifugo yako.
Nenda.
Haya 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 haya.
Nenda.
Haya haya haya.
Nenda.
Haya.
Yes.
Yes.
Nenda.
Haya haya haya. Toka.
Nenda.
Toka.
Nenda.
Toka. Toka. Toka.
Haya, nenda, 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 nenda.
Toka. Toka.
Nenda.
Toka.
Nenda.
Toka.
Nenda.
Toka.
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 Nenda.
Toka. Toka. Haya, funguka.
Nenda. Nenda.
Funguka. Funguka. Funguka.
Nenda.
Moto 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 moto. Moto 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 moto. Haya haya haya. Kila pingu zilizofunga uchumi wako, pingu za kipepo, pingu za kipepo, minyororo ya kipepo, achia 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 achia.
Ninamwaga damu ya Yesu juu yenu. Kazi yoyote, biashara yoyote, yes. Pingu zimefunguka.
Achia achia.
Yes, nenda.
Toka.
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 Nenda.
Toka. Toka.
Achia kazi zao, achia biashara zao.
Haya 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 haya. Kwenye uchumi, kila makomeo yaliyofungwa kwenye maisha yako yaachie sasa.
Yes. Yes. Yes, milango iliyofungwa inafunguka sasa.
Kwenye ndoa yako yaachie sasa.
Yes. Yes.
Kwenye biashara yako yaachie sasa.
Huo upako upite sasa, huo upako upite sasa.
Kwenye mifugo yako yaachie sasa.
Huo upako upite sasa, huo upako upite sasa kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ipite ikuache huru sasa.
Yes.
Yes.
Haya sasa mtaanza kuona nguvu inapita juu yenu.
Iko nguvu inapita hapa isiyokuwa ya kawaida.
Mtaanza kuona nguvu inapita juu yenu.
Iko nguvu inapita isiyokuwa ya kawaida.
Mtaanza kuona nguvu inapita juu yenu.
Iko nguvu inapita isiyokuwa ya kawaida.
Hiyo ni nguvu ya Mungu mama.
Iko nguvu inapita isiyokuwa ya kawaida.
Hiyo ni nguvu ya Mungu hiyo.
Iko nguvu inapita isiyokuwa ya kawaida.
Unaweza kuona miguu inapoteza uwezo wa kusimama.
Rapapapapa.
Hiyo ni nguvu inapita.
Riko rabaskirebo shanda.
Yes. Yes.
Rapakorianda.
Yes.
Rim rabashende rebosira.
Yes. Yes.
Rika rabasekereboshinda.
Yes. Ni kama maji.
Rimandorobosi.
Ni kama maji.
Toka! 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 Achia, funguka, moto, achia, funguka, moto.
Yes.
Kila laana uliotamkiwa kwenye uchumi wako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako, kwenye mifugo yako, pokea, pokea, pokea hizo nguvu, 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 pokea, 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 out.
Yes. Inafutwa. Inafutwa. Tulieni hivyo hivyo sasa, mtaanza kuona nguvu inapita juu yenu. Mimi nakuwa natamka baraka kwa kadri hiyo nguvu inavyopita juu yenu, natamka baraka juu yenu.
Jesus.
Huo ni uwezo Bwana anakupa. Huo ni uwezo Bwana anakupa. Yes. Hicho unachokiona mama, miguu inapoteza nguvu ya kusimama ni nguvu. Hiyo hali unayoisikia unavikwa uwezo leo. Ulichoshindwa ukakiweze sasa. Uende ukafanikiwe.
Funguka. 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 Funguka.
Yes. Kuna mwingine anasikia miguu yake inapata shida.
Funguka. Funguka.
Hiyo ni nguvu.
Funguka. Funguka.
Kuna mwingine anasikia ganzi kichwani.
Funguka. Funguka.
Hiyo ni nguvu. Uende ukafanikiwe. Uende ukastawi.
Kuwa huru sasa.
Uende.
Uwe huru sasa.
Yes, hiyo ni nguvu juu yako dada. Hiyo ni nguvu juu yako. Hiyo ni nguvu juu yako. Hakuna upinzani tena mama. Hiyo mikono inawekwa huru leo. Unganisha hiyo mikono, unganisha hiyo mikono, unganisha hiyo mikono. Ninaona nguvu inapita kwenye mikono ya watu.
Ribos.
Yes, hiyo ni nguvu inapita kwenye mikono yenu. Hiyo ni nguvu inapita kwenye mikono yenu. Neno limesema nitabariki kazi za mikono yako. Kila utakachokifanya tangu leo kikafanikiwe kwa jina la Yesu. Yes.
Pokea sasa.
Yes.
Pokea sasa.
Yes.
Pokea sasa.
Yes.
Pokea sasa.
Ninaona moto kwenye mikono.
Pokea.
Ninaona moto kwenye mikono.
Pokea kwa jina la Yesu.
Hakuna laana tena hapo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Hakuna laana tena hapo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Hakuna laana tena.
Pokea kwa jina la Yesu.
Hakuna laana tena.
Yes.
Yes. Hiyo ni nguvu mama. Unahisi kama kitu kinakusukuma, ni nguvu Bwana anakuvika. Yes. Yes. Yes.
Jesus.
Yes. Yes.
Yes Bwana.
Yes.
Asante Bwana.
Yes.
Asante Bwana.
Yes. Huo uwezo adui asiuweze tena.
Tenda Bwana. Fanya Bwana. Thibitika Bwana.
Yes.
Onekana Bwana.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu.
Rika rabasi.
Nguvu inapita.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu inapita.
Tenda Bwana.
Nguvu inapita.
Thibitika Bwana.
Nguvu inapita.
Onekana Bwana.
Nguvu inapita.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna cha kukuzuia tena sasa.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna cha kukuzuia tena sasa.
Kizuizi kitakachozuia kwenye uchumi wako.
Yes.
Hakuna kizuizi kitakachozuia uchumi wako.
Yes. Yes.
Hakuna hapa.
Yes.
Hakuna hapa. Sema napokea.
Yes.
Sema napokea.
Yes.
Sema napokea.
Iwe kwenye uchumi.
Sema napokea. Sema napokea. Pokea. Pokea. Sema napokea. Pokea. Pokea.
Yes.
Pokea afya. Pokea. Pokea uchumi.
Yes.
Pokea. Pokea nguvu. Mlete huyo mama. Msogeze tu kwa mbele hapa. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Yes.
Unafunguka, sogea. Yes. Hakuna upinzani tena.
Pokea hizo nguvu. Pokea hizo nguvu. Yes. Kila rana.
Hiyo unayoona kwenye miguu yako, kuna kitu kinatengua hiyo miguu, ni nguvu.
Kila rana. Kila rana. Rana ikuachie. Rana ikuachie. Rana ikuachie. Rana ikuachie.
Yes.
Rana ikuachie. Ikuachie sasa. Uwe huru sasa. Uwe huru sasa. Uwe huru sasa. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru.
Uwezo wa Bwana uende na wewe.
Yes.
Uwezo wa Bwana uende na wewe. Unaweza ukawa unarudi.
Sema Bwana Yesu.
Shukuru Mungu.
Sema Bwana Yesu.
Shukuru Mungu.
Tunakushukuru kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa wewe Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni mwaminifu kwenye uchumi wetu. Wewe ni mwaminifu kwenye kazi yangu. Wewe ni mwaminifu kwenye mifugo yangu.
Wanaposema hawa mfanyakazi uliyeko huko simama, na wewe usiyefanya kazi simama.
Wewe ni mwaminifu kwa watoto wangu.
Simama. Muda wetu umeenda.
Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu kwenye ndoa yangu. Wewe ni mwaminifu kwenye uchumi wangu.
Ninamwaga damu ya Yesu juu ya watu hawa.
Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu.
Ninamwaga juu ya damu ya Yesu juu ya watu hawa.
Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu.
Asiye na kazi akapate kazi.
Yes, yes.
Mwenye kazi akapandishwe cheo. Mshahara wake akipata, ukafanye mambo makubwa kwenye maisha yake.
Yes.
Aliyesoma hana kazi akapate kazi. Asiye na kazi yoyote ya kufanya, Bwana umpe kazi ya kufanya.
Yes. Rabobo. Remamamando.
Kwa jina la Yesu.
Robobosika. Hizo nguvu za Mungu ulizozipokea mahali hapa, nenda nazo mpaka nyumbani kwako, nenda nazo mpaka nyumbani kwako, nenda nazo mpaka kwa watoto wako, nenda nazo mpaka kwenye uchumi wako, nenda nazo mpaka kwenye biashara yako, nenda nazo mpaka kwenye lile soko, wakamuone Bwana, wakazione nguvu za Mungu.
Yes. Hiyo ni nguvu juu yako.
Mshukuru tu Bwana, sema asante. Mshukuru tu Bwana, sema asante, na nguvu za Mungu zitakuwa zinatembea na wewe.
Amen.
Sema tu Bwana asante, sema tu Bwana asante. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya semina hii, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno tuma.
Yes.
Tunasema asante, asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako Bwana, asante Bwana kwa uaminifu wako.
Amini hautakuwa kama ulivyokuwa. Amini hautakuwa kama ulivyokuwa.
Sema tu asante. Asante, sema tu asante, sema tu asante, sema tu asante. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shukuru 8 ambazo ulikuwepo kwenye huduma hii. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu hata kama hujaona, ukapokee sasa, akafanye sasa, akafanye sasa, akaonekane sasa. Yes, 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 yes. Sema tu asante. Mungu anaketi mahala penye sifa. Yes, yes, yes. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Shukuru Mungu kwa ajili ya semina. Shukuru Mungu kwa ajili ya shukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Shukuru Mungu kwa ajili ya wazee wa baraza. Shukuru Mungu kwa ajili ya kanisa.
Kuna kitu kinatokea hapa.
Shukuru Mungu kwa ajili ya kanisa.
Kuna kitu kinatokea hapa.
Yes.
Uende ukafanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Nyamaza sasa. Nyamaza sasa. Hili ndio la mwisho, tunaenda kuondoka. Nimeona Roho Mtakatifu anasema tutapiga kelele za kumshangilia Mungu, mbingu zitafunguka.
Yes.
Alafu mbingu zitakapofunguka kuna nguvu ya Mungu itakufunika, unaondoka nayo hapa. Hiyo ni kwa ajili ya kwenda kuanza mambo mapya sasa. Muamini Yesu. Na wote mlioko hapa mtaona kwamba sasa kumefunguka. Kuna watu kwao kuna ngome zilifunga, zinafunguka sasa.
Jesus.
Mimi nitahesabu. Nitasema 1, 2, nikifika 3, ita jina la Yesu kwa sauti kubwa. Mbingu zitafunguka kule juu. Nguvu za Mungu zitamwagwa tena juu yenu. Na kila mtu atajazwa na nguvu ya Mungu. Tayari kuondoka jioni ya leo.
Yes.
Moja! Moja, jiandae. Moja. Hapo na wafanyakazi wote na msiofanya kazi unganeni na hawa. Hii ni ya mwisho. 2. Mbingu zimefunguka.
Rabashandarabas. Rico robos karabashe.
Mbingu zimefunguka. Mtaanza kuona nguvu inakuja juu yenu.
Ramandi rebos.
Nguvu, mbingu zimefunguka. Tulia.
Rico robosire.
Tulia. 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 Mbingu zimefunguka tayari. Kule juu ninawaona watu waliojiandaa kumshangilia Mungu kama tutakavyomshangilia hapa. Mungu anasema makerubi, maserafi na malaika huko mbinguni wanaungana pamoja na watu hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumshangilia Bwana. Nikiisha fika 3, sema Yesu kwa sauti kama hutakuja kuita tena. Alafu kuna kitu kitaanguka juu yako. Hivi ninavyosema tayari mbingu zimefunguka. Kuna watu mtaanza kupokea nguvu ya Mungu sasa. Mtaanza kujazwa na nguvu ya Mungu sasa. Kuna dalili mtakuwa mnaziona sio za kawaida. Huyu mama msaidieni akae. Ni saa ya Bwana. Wengine mmeshaanza kuhisi nguvu sasa. Mmeshaanza kuhisi nguvu sasa. Hakutakuwa na pingamizi tena kwako. Jiandae. Hiyo ni mbili. Hiyo ni mbili. Haya. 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 Haya, naenda kuita tatu. Nikishasema tatu, ita kwa jina la Yesu kwa sauti. Alafu tutamshangilia Mungu. Mpiga kinanda utapiga kinanda kwa nguvu kabisa. Nguvu za Mungu zitaangusha ngome ya Yeriko. Hiyo tuko mbili. Tuko mbili. Kila mtu kapiga kelele kwa sauti. Mbili. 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 Haya. Haya. Tatu. Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu.
Yes, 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 yes.
Shangilie Bwana Yesu. Bwana anakaa milele. Bwana anatawala. Mbingu na nchi ni utukufu wake. Anaishi milele. Anakukomboa. Bwana anakukomboa. Bwana anakukomboa.
Amen.
Amani inachukua nafasi ndani yako. Bwana anatawala maisha yako tangu sasa. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako tangu sasa. Uende ukafanikiwe mahali ambapo haukufanikiwa. Uende ukashinde mahali uliposhindwa.
Ah! Amen, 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 amen.
Mapepo yakakae mbali na biashara yako.
Amen. Hallelujah.
Uchawi ukakae mbali na kazi yako.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Hey.
Palipoharibika pakatengenezeke tena.
Hallelujah.
Ulipoanguka ukainuke tena.
Hallelujah. Amen, amen. Jesus. Hey. Oh.
Ulipofungwa ukawe huru.
Amen, amen.
Bwana akafanye uhuru kwenye maisha yako milele.
Amen, amen, amen. Amen, amen.
Hiyo furaha unayoiona ni nguvu za Bwana. Neno linasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Yesu. Yesu, Yesu.
Hiyo ni nguvu ya Mungu juu yako.
Yesu, Yesu.
Kila kilichokuzuia utakishinda sasa.
Yesu, Yesu. Hallelujah. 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 Oh. Nakushukuru Bwana.
Kumefunguka.
Amen.
Kumefunguka. Kuna mambo yalikuwa hayaendi yataenda.
Amen. Amen, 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 amen.
Kilichokushinda nenda kakianze tena.
Amen, amen, amen.
Uende na amani ya Bwana kwenye maisha yako tangu sasa.
Amen, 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 amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Oh, namshukuru Baba. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Oh Bwana, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Huyu Mungu wa mbinguni, huyu Baba yangu.
Naomba usiondoke. Naomba usiondoke, kuna sadaka ambazo zinatakiwa tuzibadilishe.